Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. So first of all, I would like to extend our deepest apology, sincerest apology for the inconvenience that has been occasioned. It was inevitable, it's not planned. So I would like you to sincerely forgive our sheikhs for coming a bit late. It is not that they wished it to be so, but it is just unavoidable circumstances. So I will proceed to make an official welcoming speech to our leaders. So distinguished guests, respected scholars, dear brothers and sisters, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh once again. So it is with immense gratitude and honor that we welcome you all to this grand internal conference. Today is a blessed gathering, a meeting of hearts and minds united by the love of knowledge, faith, and service to the Ummah. So we are particularly honored to warmly welcome our esteemed sheikhs who have graciously accepted our invitation to be with us today. So نرحب بمشايخنا الأفاضل ترحيبا يليق بمقامهم وعلمهم، ونسأل الله أن يجعل حضورهم هذا في ميزان حسناتهم. So I wouldn't like to take much of your time once again, so feel welcomed, and that's it. So you're welcome. And maybe I would like to call upon Nurki to recite Tayassar min al-Quran for the official opening. Shukran.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. إن الله لا يشرك به إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا.
So I would just like to brief you on who will be taking us through what topic. So we have four topics. So Ustad Muhammad Mustafa will be taking us through TAWHEED and Unity of Muslims. And then Ustad Omar Sharif will be taking us through Knowledge and Character. Ustad Dr. Imran Mahmood will be taking us through the topic of Navigating Life in Campus. And Imam Muhammad Mukhtar will be taking us through the topic of Leadership in Islam. So I would like to welcome the first speaker. It's officially opened.
Allahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sikia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa vizuri, alhamdulillah. Hamdan li rabbin qad khassana bi Muhammadin wa anqadhana bihi min dhulmatin wa dayajiri. Allahumma inna nas'aluka bi fathiyati al-fatihi fatha tam wa nas'aluka bi khatimiyati al-khatimi husna al-khitam. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Allow me to speak in Kiswahili. I'll be very comfortable with the Kiswahili, unless there's someone here doesn't understand Swahili. Is there anyone? Alafu kizungu matumia kila siku, kidogo leo tubadilishe.
Fanya taarifa جيل السلامة.
Leo tubadilishe lugha kidogo, sio? Walioko mbele yako, it's an organization called Generation of Peace ambayo imeasisiwa since 2015, na katika malengo makubwa katika Generation of Peace ni kutembelea ndugu zetu katika universities. Tunatembea Nairobi University, Kenyatta University, Moi University, Pwani University kwa miaka nyingi sana, and it's our pleasure this year to join you in this conference. Na katika haraka zinazofanywa na Generation of Peace, we are dealing with youth, most of our projects or programs, na youth ni nyinyi, the leaders of today, kwa sababu tukisema the leaders of tomorrow mnasema that is too late. So abna'ul yawm rijalu ghadin, walikuwa wakisema the youth of today, they're the leaders of tomorrow, lakini tumebadilisha mazungumzo, tusema no, the youth of today, they're the leaders of today. Okay, kwa sababu mingi sana nyinyi mkiamua kuongoza nchi mnaweza kuongoza, despite we call ourselves leaderless, tribeless. I believe sisi sio mannerless, au mara nyingine tunaambiwa nameless, sio? Lakini power, nguvu iko mikononi mwenu kama vijana, na dola yoyote ili kuendelea na kuwa na matumaini mazuri katika future lazima iwe inaangalia sehemu ya the young generation, because they are the leaders of tomorrow. If we don't build the leaders of today, that means that we don't have a good leadership of tomorrow, ambayo topic hiyo itakuja kuzungumzwa Na Fadilat al-Imam Muhammad al-Mukhtar. So hiyo ni mukhtasar fupi, na walioko mbele yenu tunaye Sayyid Fadilat al-Ustadh Omar Hussein ambaye huyu amecombine two things. Okay, is a religious personnel as well, is a business person. Yeye kizungu chake ni kizuri zaidi kushinda changu, na mara nyingi katika suala la entrepreneurship mara nyingi tunamtegemea yeye. Kwa hivyo mambo za pesa pesa kwa nini huwa tunamwangalia huyu bwana. Mungu amhifadhi, mwangalieni kwa macho, Mwenyezi Mungu ampe pesa nyingi. Ana dua yake, Allahumma fulus, ana dua yake nzuri. Money talk, sio? Ukiona pesa, mwalimu wangu alikuwa akiniambia, unaonaje unaposwali alafu you have 50,000 in your pocket yours, hiyo swala yako iko vipi? Na unaonaje ukiwa unaswali unadaiwa 20,000 na mwenye kukudai yuko msikitini nje na kusubiri, hiyo swala uionaje? Kwa hivyo pesa ni muhimu kuwa nazo katika kuleta kheri na mabadiliko mazuri katika mustakbal. Tunaye Ustadh Muhammad Mukhtar ambaye yeye yuko based Mombasa, Generation of Peace. Kuna baadhi wako Nairobi like Said Omar and myself, and Dr. Imran anataraddad yuko Eldoret, Moi University. He's a doctor by professional, by the way, tutamsikiliza. Na Al-Imam Muhammad Mukhtar yuko Mombasa na ana haraka nyingi, pengine baadhi washamuona. Tunaye vile vile Ustadh Uthman yuko hapa, hapendi kutajwa, lakini ukiwa na fikra ya kutembea Maka na Madina, yeye ana organization na company inaitwa Al-Hajun. Ukitaka kwenda Hajj, ukitaka kwenda Umra, is part of Generation of Peace, lakini itakuwa safari yako tofauti sana. Utafanya ibada na atakutengenezea walimu na guiders watakupeleka kila mahali, wakikupa history ya Kiislamu. Utafeel kuwa 10 days, 20 days, 30 days hazitoshi. Kwa hivyo when you have something in your pocket and Mwenyezi Mungu amekujalia, unaweza kufanya Hajj and Umrah, then we have our brother here Uthman can do that as well biidhnillahi taala. Na tunao wengine mashallah, siwaoni hapa, lakini mashallah, Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri. Tunaye Muhammad amejificha pale nyuma, Abdallah na Muhammad amekwenda wapi? Okay, so inshallah that is a very brief of Generation of Peace. Nilikuwa sijajipanga kusema mengi kwa sababu nimekuja kuchelewa. Kwanza naomba radhi, mmenisamehea. Okay, tulikuwa tunasema tuje hapa by 8, lakini wama tashauna illa an yasha Allah. Abdi anta turidu wa ana uridu wala yakunu illa ma uridu, mja wangu wewe wataka na Mwenyezi Mungu pia anataka, lakini haliwi isipokuwa lile analo litaka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tumeanza safari, wameanza kutoka Mombasa since 7 o'clock baada al-maghrib. Safari imetoka Mombasa, wameingia saa 10 alfajiri, okay, maybe 4:30 karibu na salatul fajri. Sisi tumeinuka, tumekuja, tumewajoin, hawajalala. Na sisi wengine pia tulikuwa tuna mitihani, internet zingine zilikuwa za katakata, pia hatujalala, lakini tukasema lazima tuje ili kuweza kulitekeleza hili jambo. Kwa hivyo tunaomba radhi kuchelewa, na inshallah madamu umetupokea, maneno yangu yatakuwa mafupi sana ili tupate nafasi ya kuzungumziwa na wasomi watakaokuja baada yangu. Na neno lenyewe ni kalimatu tauhid, ama tuibadilishe kinyume, tauhidul kalima. Kalimatu tauhid, tuna mics hapa, itabidi nataka nielewe tunazungumza na kina nani at least. So nani anaelewa nini maana ya kalimatu tauhid? I will allow maybe watu wawili kutoka kwenu wanipe nini ni ufahamu wa kalimatu tauhid. Tuna mics hapa, I believe. Tuna mtu hapa amesilimu, ni mgeni katika Uislamu. Is there anyone ambaye is a revert here? Okay, thank you so much. Mashallah, umesilimu mwaka gani? Mwaka jana. Mabruk, karibu sana katika Uislamu. Congratulations by the way.
Congratulations. So do you have any basics about Islam? You're studying here? Mshikeni mkono sana ndugu yetu, tuwe karibu naye. Wanakupa support ndugu zangu hapa ama wamekuwa isolate? Okay, thank you. Tutazungumza baadaye tukimaliza. Okay, haya. Wale ambao kwamba wameanza madrasa, washawahi kusoma madrasa kuanzia faslu awal ibtidaia, wangapi katika sisi? Wamaliza pengine level ya primary ya madrasa, nani katika sisi? Ladies, sikuona mikono yenu. Is there anyone amesilimu? Okay, hawa ni wa ibtidaia. Nimeona mkono moja kwa dada zangu. Kwa wanaume kuna yeyote marhala ibtidaia hapa? Umekwenda madrasa ukasoma alif b, ukaingia faslu awal, the second class, mpaka faslu sadis. Kuna yeyote hapa? Tuna wawili, kuna lady mmoja, kuna wanaume mmoja. So that means we have a big problem here. Ikiwa tujakwenda madrasa, it's a big problem. Okay? Right. Na hili mtaniambia kwa nini hamjakwenda madrasa. I want to know why. Sawa? Je, hakuna madrasa au madrasa kama tulivyokuwa tukishauriana na baadhi ya walimu madrasa wanachapa sana. Walimu wanatutia adabu sana. Kwa hivyo imetufanya tumechukia madrasa. We want to know your story. We have to tell our own stories, kisha tulete solution, kwa sababu dini haiwezi kwenda bila ilmu. Ibada yako hauwezi kutekeleza ibada yako bila ilmu. Tunapozungumza kalimatu tauhid, yote ni ilmu. Ikiwa hatuna foundation ya tauhid, ndio tunakuja kuwa targeted katika universities na fikra za ilhad, atheism. Kwa hivyo leo nakwambia there is no existence of the creator, na wewe unaamini kwa sababu watatumia logic, kwa sababu existence kwao wanaamini ni five common sense. Miongoni mwa nyasila za kutambua uwepo wa jambo katika elimu kuitambua ni five common sense. Kwa hivyo wewe ikiwa huwezi kunipea proof through the five common sense, that means there's non-existence. Hakuna uwepo wa mtu ya creator Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayupo, because you cannot prove that. Na wewe kwa sababu haukupita madrasa, inakuwa I'm a Muslim because my dad, I'm a Muslim because my mom. Lakini before I go there, nataka hebu mic iko wapi? Who is helping me? Where mic hizi ziko wapi? Njoo kijana wangu, jazakallah khair. Mic ziko karibu hapa, naomba so that we can understand well. Sisi tunataka kuna kijana na kuna mic hapa. My brother, why, kwa nini umesilimu? Wacha tusikize, maanake neno letu litakuwa linakwenda hapo sana. Kitu gani kilichokuvutia katika Uislamu? Tell us your name.
I'm Raul Romai.
Okay.
I'm third year student in Chuka University.
Shukran sana habib, jazakallah khair, barakallah fik.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa barakatuh.
I'm Raul Omai, third year student here at Chuka University, School of Nursing. Kusema kweli nilikuwa nikitaka kusilimu tangu kitambo sana.
All right.
Tangu 2020 nikiwa bado high school.
Good. Which high school?
Nilikuwa nasomea kule Zeloni kule Migori County, shule inaitwa Kanyawanga.
Okay.
Ila kulikuwa na kipingamizi kidogo, ila nilikuwa naitaka moyoni sana.
Nini kimekuvutia kuingia katika dini ya Kiislamu?
I had friends back in high school and mimi mwenyewe kutaka ili kwanza nilifanya research yangu.
Okay.
Mimi mwanzoni sikuwa nataka, I was a Christian. Sikuwa na, kuna katikati kuna mediator.
You want to direct?
Yeah, I want to just build my faith. So I saw this was a very, very straight
Very interesting, very interesting. Number one, you are the ambassadors. Alikuwa amevutiwa tayari na tabia ya Waislamu. Thank you so much, Habib. The other thing ni research. Kwa hivyo hajasilimu yeye katika dini ya Kiislamu kwa sababu ya emotion yake. Amesilimu kwa sababu ya knowledge. Amefanya research, ameona kuna light. Dini ya Kiislamu ni ya haki. Na ndio nasema hauwezi kupractice Uislamu ikiwa upo katika ujinga. Na ulimwengu wa sasa ni ulimwengu umetandwa na ujinga. Kwa hivyo wale ambao kwamba wanakuja kuwavamia katika imani yenu pia wanatumia logic. Na sisi tunapokuwa hatuna foundation nzuri ya dini yetu ni haraka kuchukuliwa na mawimbi haya. Lakini before I proceed as well, I want to know why hamjakwenda madrasa. Nani atanieleza? Ama ni who can volunteer? Ama mimi nichague? Okay, wewe hujakwenda madrasa?
Mimi nilienda.
Okay, nataka yule hajakwenda madrasa ambapo wengi hawajainua mikono yao.
Labda
Okay, very short, eh? 1 minute.
Nataka kujibu on their behalf.
Oh.
Maybe ulikuwa umetanguliza swali kwanza.
All right.
Tulienda lakini tukaogopa maswali.
All right. So wangapi wamekwenda madrasa hapa?
I think tuko hivi.
Bado still they don't hawajakwenda madrasa.
Duksi, nani ameenda Duksi? Duksi. Duksi amesoma Suba, wale wamesoma Suba. Na sisi tuinua mkono. Wa Duksi ameenda ni kina nani?
Okay, kuna yule amekwenda Duksi, umesoma Qur'ani mzima umehifadhi ama kidogo? Amehifadhi kidogo. Msiwe na haya. Hii ni ilmu na hii ni dini. Ukiamua kunyamaza utabaki na ujinga wako. Na ukiwa na kibri, hivi vitu viwili tofauti. Kwa nini niulize? Kwa nini niseme? Hii pia ni moja katika matatizo. So we are here, yes, to conduct this program, but at the same time we need to learn from you guys. Tunataka challenges nyinyi mnazozipitia tujaribu sisi ambao kwamba tuko pengine kwa picha yenu mnaotuona tuko mbele on how we can solve some issues here. Kwa hivyo ndugu yetu tunasema tumekwenda madrasa lakini tumeogopa maswali. Is it really? Tumeogopa maswali kweli? Maswali yangu hayana grade kwa utafeli ama utapass. Maswali yote yanayotoka na jawabu zote ziko sawa, lakini ni kuangalia je, ziko sawa ama haziko sawa, na kama zinahitajia mwongozo fulani tusaidiane katika mwongozo. Alright, is anyone here? Ladies, is anyone want to say why tujakwenda madrasa? Then there is a big problem. Tatizo ni kubwa sana. Lakini almuhimu tuingie katika maudhui yetu kwa haraka. Nitatumia dakika zangu zimebaki ngapi sasa hivi? Dakika zangu zimebaki ngapi?
20.
Dakika 20. 15 minutes. Kalimatu tauhid ndio kalima ambao ya kuingiza katika Uislamu. Na kilima cha kwanza kinachokuingiza katika Uislamu ni ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hili neno ashhadu inamaanisha I bear witness, nashuhudia. Kwa hivyo wewe ni shahidi. Tuko pamoja? Washuhudia nini? Maanake shahidi, to be a witness, unatakikana utoe ushahidi kwa jambo ambalo umeliona, umelisikia, katika zile common sense wanazozisema wao. Ndio I bear witness there is no God but Allah. Okay. Sasa tukibaki na five common sense hazitusaidii kwenda mbele, ingawa ni misingi ya ilmu. Lazima tuongeze kitu kingine kinaitwa al-aql, ambao ndio al-ilm. Kwa hivyo mbali na common sense, kuna vitu vingine common sense haziwezi kunipa picha halisi.
Mpaka nitumie ubongo wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala alonipa. Tapiga mfano, tulipotaja masala ya existence, uwepo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, tukitizama katika five common sense hatuwezi tukathubutisha hilo, lakini ikiwa nitaingia katika daraja ya ilmu nyingine ambao ni al-aql, ambao ni masadir, ni masdar min masadir al-ilm, ni msingi katika misingi ya elimu, ninaweza kuthubutisha uwepo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. For example, wanatueleza wanawazuoni katika logic, katika lugha ya Kiarabu wanasema al-kaun, the universe, mutaharrik, ina move, okay? Wa kullu mutaharrik hadith, na kile kinacho move yaonyesha dalili ya kuwa hiki kitu hakikuwepo, kimekuja kuzuliwa baadaye, okay? Na ikionyesha kuwa ni hadith, ina maana kunaye aliyekileta. Hii ni al-aql, hii ni akili. Kwa hivyo leo mimi akili inanionyesha the entire universe, it was not there by nature, kwa sababu movement yake inavyoketi, kwa ingia mchana, kwa ingia usiku, ina taharaki yazunguka the kaun, kuna mabadiliko kadha wa kadha, yanionyesha ni hadith. Hii ni mantiq, akili. Na hii inanionyesha picha nyingine, madamu hii yafanya hivi, kunaye aliyeiumba dunia. Waswahili huwa wanasema ukiona chaolea jua kimeundwa. Wewe ulipoingia hapa ndani, the first expression, mfano mimi nilipoingia university, nilipoona muundo wake nikasema, ah, huyu engineer fantastic. Sijaonana na engineer, lakini akili yangu ishanionyesha huyu architect alotengeneza na kuchora na kujenga hii, huyu jamaa akili yake iko juu sana. Nimejuaje hilo? Kwa sababu imenionyesha tayari hii ni hadith, ni mutaharrik na ni hadith, na kwa sababu ni hadith, kuna yeye aliyeitengeneza ambaye ni engineer. Leo sisi tunabadilishiwa mafahimu ili kutuyumbisha yumbisha katika imani yetu. Kwa hivyo mimi ninaposema I bear witness, mbali na form, na five common sense, nashuhudia kiakili, nashuhudia kimoyo, moyo wangu. Na haya maneno yanatakikana yatoke katika moyo wako ndani. Am I communicating? Am I communicating, guys? Maneno yanaeleweka vizuri? Ndio maana anasema I bear witness kuwa Mungu yupo. Sasa mimi kinachotekana kukifanya ni kuwa sasa huyu Mungu ananitaka mimi nifanye nini hapa? Ndio utakuja kuona aya nyingi katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza kulingana na malengo yetu kupatikana katika ulimwengu. Neno moja, fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Fa'lam, jua. Kujua ni elimu. Elimu wenyewe wanasema ni idrak. Ni hiyo expression ya kwanza ya kuwa na idrak ya kujua, ambapo katika ilmu ya tauhid ni idrak jazim, ni uwe na elimu ambayo kwamba haina shaka ya yaqini, okay, mutabiqan lilwaqi, iwe ile fikra au ile elimu uliokuwa nayo haina shaka, kisha yachukuana na maisha yalivyo, an dalilin, iwe umeitoa na dalili kama dalili tulizozitaja sisi. Hii ndio maana ya katika aqida, hususan tauhidi yetu. Kwa hivyo mimi katika maneno yangu ya tauhidi ya aqida ya Kiislamu haina compromising. Nikizungumza aqida, pengine machache yaliokuwa yamekhtalifiana, lakini uwepo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala hakuna kucompromise. Hawezi kuja mtu akaniambia 1 plus 1 plus 1 is equal 1. Akili yangu inakataa, akili yangu haikubali. Moja kuongeza moja kuongeza moja nyingine ni tatu. Inakuwaje mimi unaniambia moja baada ya moja baada ya moja tena iwe ni moja? Akili haikubali. Kwa hivyo an dalil, mimi ninayo dalili ya kuonyesha uwepo wa Mola ni mmoja, kwa sababu ameniambia fa'lam annahu. Kisha katika malengo ya mimi kupatikana hapa, hizi zote tukizitambua ndugu zangu, utafili ile swala yako unaoiswali, utafili ile Qur'ani yako unaoisoma, utafili ile saumu yako unapoifunga, you feel a good test, kwa sababu unaamini existence ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hatupati ile test kwa sababu hatuna, tushatiliwa tayari, ile network yetu kidogo inatashwishi, mara iko straight, mara imepotea, mara ameingia mtu amedakua ndani. Tunashawishiwa katika mabongo yetu na katika imani yetu. Kwa hivyo ukakuja kumuona kijana wa Kiislamu leo, lil asaf, I am a Muslim but maybe I don't believe in certain miujiza, I don't believe in miracles. Na hawa ni watu wameanza kutokeza hivi sasa. Miracles na miujiza ni nguvu na zawadi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa mitume wake ili kuonyesha dalili ya kuwa wao ni wajumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo utakuja kumuona mtoto wa Kiislamu amelelewa katika familia ya Kiislamu, lakini anasema I am a Muslim but I don't believe in miracles. I am a Muslim but I don't want to pray. Mimi mambo ya sala sala hii mimi Muislamu babangu, I am a Muslim but mambo ya kufunga funga hii I am a Muslim lakini mambo ya kutoa zaka wa hakadha la, msinisumbue kuja kunibishia mlango kila mwaka mnataka kutoa zaka. Haya ni mambo ambayo tulikuwa tunayaona Gharb, sehemu za Europe, tukawa tuna hofu watoto wetu kwenda kusoma Europe. Hizi fikra sasa zimeingia kwetu, na nikizungumza kwetu, pamoja ya kuwa sisi wa Afrika, East Africa, Uislamu wetu uko mbele sana hata kabla ya kuingia Madina, kulingana na historia ya Hijratul Ula, the first migration, walipotoka Maka wakielekea zao katika ardhi ya Habasha. Na Habasha ni hapa tu jirani na sisi, nafikiri kwa hapa ni karibu zaidi. Kwa hivyo hizi sehemu we feel that we were presented, kama kina Bilal bin Rabah, kina King Najashi, they were representing us kama watu wa Afrika Mashariki. Na Uislamu umeingia huku mapema. Ukiangalia Hijratul Ula, wakaishi wahakadha kabla hata ya kuingia Madina. Kwa hivyo hili ni moja kwa maana ya kuwa sisi Uislamu wetu ni very early, hata even before ya nchi ya Kenya kuitwa Kenya. Kwa sisi si wageni hapa, bali tumeshiriki. By the way, haya ni mazungumzo ni muhimu kuyasema pia hapa. Hapa Murang'a ambao ni karibu hapa, sio? Murang'a kuna mtaa unaitwa Mjini. Ni wangapi hapa kutoka Murang'a? Is there any person here from Murang'a? Ladies, anyone from Murang'a? Murang'a ni sehemu ambayo mashallah time yangu imekwisha 5 minutes, I don't believe kama nitamaliza, lakini Waislamu wa Murang'a walikuwa na contribution kubwa sana ya kujenga Kenya, ya kuitambua Kenya mahali ilipo leo. Sasa watu wengine wakitaka kututukana wanatuambia you Muslim you don't have any contribution. Hamna contribution katika science, hamna contribution katika chochote, lakini it's not true. Sisi Waislamu tuna contribution katika kila kitu. Sisi the real civilization ambayo imeazimwa leo na Europe imetolewa kwa Waislamu. Ukisikia golden age, soma history. The golden age, Waislamu walikuwa wao wanapeleka misaada katika nchi za Europe, wakati Europe wenyewe walikuwa hawajui hata kuvaa nguo. Wangapi hapa ni wanasayansi wa hesabu? Wanasayansi wa hesabu hapa? Hatuna wanasayansi wa hesabu. Lakini mfano hesabu ya algebra, nani aliyevumbua? Ni Waislamu. Kuna elimu chungu nzima Muslim they have already contributed katika maendeleo ya ulimwengu haya, na contribution yao ilikuwa na relation kubwa sana na Uislamu, na huo Uislamu ndio hiyo kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Nimalize maneno yangu kwa uchache, na haya yatatutosha ili tuweze Kuvumilia yale tuliyozungumza. Haya maneno ukiyabadilisha kwa nyuma unasikia ni tauhidul kalima, unity. What is the population of the students in the university? The all students. Yeah? Wanafunzi wote Waislamu na wasiokuwa Waislamu.
19,000.
Yeah?
19,000 kwenda probably, yeah.
19,000. 19,000 students, mashallah, tabarakallah.
Yes.
Mashallah. Muslims population?
I think 140.
Huh? 5?
140.
500, hata 1000 tujafika. So ina maana sisi ni minority, right? So kitu kikubwa ni unity. Kitu kikubwa ni kuwa na umoja. Na umoja ndio mfumo wa Uislamu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an. Don't bring your division here. Sisi tunahimiza hata hizi divisions za madhehebu msilete ndani ya university. Wacheni wanazuoni kule nje wasumbuane, but you don't bring your division inside the university. Maanake ni masala ya ulama. Wacheni maulama washughulike nalo. Wamekuwa nalo tangu miaka mikaka, centuries and centuries. Wewe usiadapt, na wewe si katika fukaha wala si katika ulama wenye kutegemewa, then you bring your differences katika university. Unasikia hawa ni kina fulani au hawa ni kina fulani, au mbaya zaidi tukawa divided katika makabila. Uislamu hautufunzi hivyo. Innamal mu'minuna ikhwa, we are brothers, our sisters. Hawa ni dada zetu, lazima tuwe na misingi ya kuwatetea dada zetu katika njia nzuri. Wanajitanda, wanavaa niqab, lazima tuwatetee ili wa feel free kusoma hapa, wahisi wana watu wa kuwatetea. Na hii ndio system ya if you want to lead, if you want to lead. Wao system zao wanasema divide and rule, na ndio system waliokuja nao, na ndio system ya Firaun. Inna firauna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an. Firaun akafanya watu wake their groups so that he can lead. Wenyewe wanasema divide and rule system yao. Sisi katika Uislamu unite and rule, ijma tasud. Kwa hivyo wewe ukimwona mtu ana matatizo, bil hikma, billati hiya ahsan, lakini si kumweka kando, kumpiga vita wa hakadha. Siku zote mkiwa pamoja, yadullahi ma'al jamaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawasupport madamu mtakuwa united. Kwa hivyo haya ni maneno yangu machache ambapo I want you to guys to digest. I'm sorry for taking some few minutes, yeah? Inshallah, jazakumullah khair. Atakayekuja ataendelea na topic yake, tukipata question and answers baadaye tutajibu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wal afwa minkum.